Mimi kwa heshima, naibu wa rais, sitakuwa na mengi ya kusema. Leo nimekuja tu hapa niseme mambo mawili peke yake. La kwanza ni kwa watu wa Kitutu Chache. Langu leo ni kusema asante kwa kunipatia rafiki. Huyu ndugu anaitwa Japhet Nyakundi, ni rafiki wa kweli. Amenishika mimi mkono nikiwa na shughuli zangu kule Taveta, yeye anakuja na kunishika mkono. La pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kabla hujafika hapa, kuna mtoto ambaye alisoma sala za waumini na akasema maombi mawili peke yake. Akasema, Mungu bariki Kenya iwe na umoja na amani. Na nikashikwa na nikasema, kama mtoto mdogo anaweza tuombea amani na anaweza tuombea umoja, nikasema hiyo ndiyo roho ya Mungu anataka kwa ajili ya Kenya. Na mimi nimesema kwa sababu nimeambiwa hapa na kina mama kwamba ni zawadi huyo mtoto. Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Japhet Nyakundi, huyo mtoto nitamlipia school fees ya mwaka mzima, njoo uchukue kwangu. Mheshimiwa Naibu wa Rais, niruhusu niseme hichi kwamba shetani akitaka kuharibu nchi anaenda kwa misingi yake. Msingi ya Kenya ni usingi ya amani na umoja. Na ndiyo maana mimi ninakupenda sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Napenda kutembea na wewe kwa sababu wewe unapenda amani na unapenda umoja. Biblia inasema Mungu Yeshua alisema maneno haya, chagueni leo yule ambaye mnataka kumwabudu, ni Mungu ama miungu yenu, lakini mimi na nyumba yangu tutamsifu huyu Mungu. Musa akasema, naweka mbele yenu maisha na baraka, kifo na laana, chagueni maisha ili muishi. Nampenda Mungu kwa sababu katika miaka 5 ametupatia naibu wa rais wawili. Mmoja alikuja kwetu akatuambia kwamba Kenya ni nchi ambayo ni kampuni ya shares. Akaja kwetu tena akatugawanya kwa misingi ya kikabila. Akaja kwetu tena akatuambia kwamba Nairobi haiwezi ongozwa na watu wa kabila fulani. Lakini wakati huo huo Mungu akatupatia kiongozi mwingine, Mheshimiwa Profesa Abraham Kindiki, ambaye anashikilia Wakenya wote. Kabla ya hapa mlishaimuona naibu wa rais hapa? Kabla ya hii ya Kithure Kindiki alikuwa anakuja, lakini tumepata muungwana, mtu ambaye anapenda umoja, mtu ambaye anapenda amani. Na mimi nakuhakikishia Profesa Kithure Kindiki, mimi nitatembea na wewe, na mimi ninajua wajumbe wanataka kutembea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza tu kwa kusema hivi. Unajua saa zingine tukikuja kuchanga vile tunakuja kuchanga, waandishi wa habari wanasema mambo mengi. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 6 mstari wa 38, toeni nanyi mtapewa, tena mtaregeshewa ambaye imesindiliwa kabisa. Na si ndio hiyo baraka ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo leo sisi tumekuja kushika kanisa la Mungu mkono, kutoa na kushika ndugu yetu Japhet Nyakundi. Kwa hivyo Japhet Nyakundi, mimi leo nitatoa shilingi 75,000, lakini wiki ijayo ukuje uchukue 50,000 ingine. Jumla natoa shilingi 125,000. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana, awatendee mema na awazidishie katika kila jambo.